Ni tabia inayokithiri katika sehemu nyingi nchini. Taswira hii ya moshi kila mahali kutokana na kuchoma kwa magurudumu ya magari imekuwa ya kawaida sehemu hizi. Tulichukua mji wa Mombasa kama mfano, kwani maeneo mengi mjini humu yanatumika katika kuchoma kwa matairi kama vile sehemu za majaa, hasa jaa la Kibarani linalotumiwa na vijana kuchomea taka. Ni mbinu ya kupata riziki kwa wengi wa vijana wanaopata nyaya za kuuza zinazosalia baada ya magurudumu kuchomwa. Lakini athari ya machafuzi ya mazingira kama moshi mkali unaofikia wenyeji wanaoishi karibu na maeneo haya inatishia afya yao. Moshi huu una madhara zaidi kwa binadamu kama kusababisha magonjwa kama saratani na homa za mapafu.
Ikadhuru afya ya uzazi ya watu. Pia inaweza ikasababisha magonjwa kama saratani, kwa mfano testicule cancer. Pia kuna magonjwa ya kupumua na pia mara nyingi zina uwezo wa kupunguza kinga za mwili.
Hii ni kulingana na mazingira wanaopinga hali hii, lakini wanategemea riziki hii kama Apollo Odhiambo tulikutana naye katika sehemu za Kisauni akisukuma rukwama lenye shehena magurudumu hadi Kibarani yapata kilomita 10. Huu ni wajibu wake kwa familia yake inayomtegemea.
Tukuulize, matairi unapeleka wapi?
Kama tena nayachoma afu nauza waya scrap eh.
Unauza waya? Au unauza wapi ukiuza pengine?
Kilo moja ni kama shilingi 10. Ya ina tofauti manake hii kama hii ni kama shilingi 10, hii shilingi 16. Na mimi hapa na riziki yangu hapa.
Yamkini wanaochoma matairi pia hupata athari hizi.
Nasikia ukichimua kwa sana wakoa, lakini inabidi ni kazi, itabidi ufanye.
Licha ya athari za kiafya kwao, pia wanaoishi na kufanya kazi karibu wamekuwa wakiandamana kupinga tabia hiyo. Mfano, kampuni ya Civicon mwaka jana tu wafanyikazi 50 walipata maambukizi ya maradhi kutokana na moshi huo katika eneo la Kibarani. Washikadau wanalaumu baraza la mji wa Mombasa kuendelea kumwaga taka hapa, hivyo basi kuwapa motisha vijana kuchoma taka na kuzidisha uvundo.
Hapana ngumu kupeleka takataka mbali. Lazima na au iko pesa kutosha, lazima wanatumia hii pesa kutupa takataka mbali.
Uchafuzi wa hewa umelipa picha mbaya eneo hili lililoko mkabala na barabara kuu ya kuingia Mombasa na kuleta kichefuchefu kwa wapita njia hata watalii. Ni athari ya kimazingira inayoweza kuzuiwa kulingana na washikadau.
Kwanza inafaa tutoe elimu ili wale wenyewe ambao wanachoma matairi wajue yale madhara au wenyewe wanaweza pata na wenzao, na pia tunajaribu kuongea na watu wa Municipal Council ili wasiruhusu uchomwaji wa tairi kila eneo la mji.
Wanaweza kuchukua haya matairi wakayatumia katika kutengeneza viatu. Hii inafanyika tayari hata leo tukisema Ujamaa Center wako na market ambayo inafanya mambo kama haya.
Katika pitapita zetu mitaani tulikutana na kundi hili la vijana wanaotumia matairi kutengeneza bidhaa tofauti tofauti, hii ikiwa imesaidia kutunza mazingira. Kulingana na vijana hawa, faida wanaopata kutokana na kutengeneza viatu na mishipi na kamba na bidhaa nyinginezo watosheleza hata kushinda ile wanaopata wanaochoma magurudumu. Bidhaa hizi pia huziuza nchi jirani kama Tanzania.
Haya matairi huwa tunakata hizi raba, tunatengeneza viatu nayo, alafu tunatoa mblanda hizi za kufungia baiskeli.
Sheria za mazingira zilizoko pia zinadaiwa kuwa legevu na zinafaa kukazwa ili kuzuia machafuzi zaidi na maafa. Agnes Penda, KTN Leo, Mombasa.